Imeleka wapi? Alete dalili kwa masalafi wanakufurisha Islam. Emlete dalili japo ndogo, wapi? Leo Mayahudi Allah anasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na wakasema Mayahudi kwa Uzair ni mtoto wa Allah, na Manasara wa Kristo wakasema kwa Masihi Isa ni mtoto wa Allah. Mkisha leo hawa watu ambao wameleta kufuru hii, hata unasema wewe Mayahudi hawa Mayahudi, yani unafananisha masalafi ambao ndio alislamu alhaqiqi as-sahih. Masalafi ndio ule usalafi ndio Uislamu hakika sa mwenye kuwakataza watu na mambo ya shirki, mambo ya bid'a na mambo ya munkarat. Allah anasema takadu samawat yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, zinakaribia mbingu kutaani vile kukatika kwa hilo la kudai kwa Allah na mtoto, na ardhi kupasuka pasuka na milima kuanguka anguka vipande vipande kwa kudai kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Leo iwaje nkisha useme ati masalafi wao ndio ni kikundi cha Mayahudi? Wapi na wapi, wapi na wapi? Na yote hii ni kutokana kwa sababu masalafi wanawarejesha Uislamu katika haki. Ndio maana leo kama mfano msikiti wetu Masjid Tauhid, tulipoanza hapa swala ya jamaa ilikuwa mstari mmoja, sasa msikiti unajaa swala ya jamaa tu. Ukija swala ya Ijumaa msikiti hautoshi, wanaswali mpaka nje, watu wananyeshewa na mvua msikiti, mpaka watu wanasema jengeni msikiti wa horofa, msikiti ushakuwa mdogo. Watu wote katika mji wa Konde wanakuja kuswali hapa Ijumaa. Watu wanalalamika misikiti yetu inakufa. Kwa sababu gani? Huu usalafi ndio dini ya haki, watu wanazungumza kweli. Hawana wanakataza watu matanga. Huyu bwana ni chuki yake kwa sababu masalafi anakataza watu bid'a na shirki. Na kama ni hivyo, kama masalafi wanakataza watu bid'a ndio Uyahudi wao, basi Yahudi wa kwanza ni nani? Ni Imamu Shafi'i ambaye amekataza matanga katika Al-Umm juzuu ya kwanza karatasi ya 318, anasema wa akrahu al-ma'tam, na nachukia matanga. Wa hiya al-jamaa, nao ni kundi. Wa in lam yakun lahum buka, hata kama itakuwa hawana vilio hawalii. Fa inna dhalika yujaddidu al-huzn, kwa sababu jambo hilo basi linafanya upya ile huzuni. Wa yukallifu al-mu'na, wa yukallifu al-mu'nata, na hili jambo hilo linakalifisha nini? Al-mu'na, yani yale, yani gharama zinakuwa nyingi. Kadhalika wa yukallifu al-mu'na ma'a ma madha fihi min al-athar, pamoja na yale yaliyopita katika athar. Kwa jambo hilo halifai. Athari ya nani? Jarir ibn Abdullah, hadithi ambao Jarir ibn Abdullah amepokea Imam Ahmad, anasema kunna na'uddu al-ijtima', ilikuwa tuna hesabu sisi ile kukusanyika, ila ahli al-mayyit, kwa watu wale wafiwa, wa sani'ata at-ta'ami ba'da dafnihi, na kupika chakula baada ya kuzikwa kwake, minan niyaha, ni katika kuomboleza. Sasa hawafanyi hawa matanga, wanafanya. Imam Shafi anakataza. Kadhalika Imam Nawawi katika Rawdatu Talibin juzuu ya pili karatasi ya 145 anasema huyu ni mshafi hawa. Hasa hawa ni mashafi gani? Mashafi wenyewe anasema hivi, anasema Imam Nawawi, wa amma islahu ahli almayyit ta'aman, ama kutengeneza watu wa maiti chakula, wa jam'uhum an-nas alayhi, na kuwakusanya watu katika hicho chakula ikawa wanakula katika matanga, falam yunqal fihi shay'un, basi hakuna kitu chochote ambacho kimenukuliwa cha usahihi, hakuna athari yoyote. Wa huwa bid'atun ghairu mustahabba, bali jambo hilo ni bid'a, wala ni jambo ambalo halipendezeshwi katika madhhabi yetu ya Kishafi. Sasa hawa wafuata ushafi gani au mashafi gani wanaofuata? Bali Alimamu An-Nawawi kuhusiana na swala la kusoma Qur'an, kadhalika rejeeni tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah alivyotafsiri suratul Najm, wa laysa lilinsani illa ma sa'a. Rejea aya hii, anapinga anasema katika madhhabi ya Kishafi hakuna masuala ya khitma, akanukuu kauli ya Imam Shafi'i katika Al-Umm. Kadhalika nyinyi rejeeni kitabu Al-Bid'a cha nani? Sheikh Abdallah Saleh Farsi amezungumza masuala ya bid'a ya maulidi, bid'a ya matanga, bid'a ya khitma. Je, naye ni Myahudi? Naye ni Myahudi? Rejea tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi katika kule chini hashia, anaelezea bid'a ya nini? Maulidi na uzushi wake. Sasa naye alikuwa ni Myahudi? Ni Myahudi? Akili za wapi? Akili ndogo sana, akili za kitoto. Jahilun murakkab, jitu jinga lina akili sijui za wapi. Huyu atakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameleta kabira, dhambi kubwa, bali atakiwa achukulie hatua. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah Katika Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, katika sharh alipokuwa akisherehesha Sahih Muslim anasema wa amma qira'ati al-Quran, ama kusoma Quran, wa ja'alu thawabiha lilmayit, na kujalia thawabu hizo kumpelekea mait, maana khitma kama wanaofanya wao masufi, wassalatu anhu wa nahwuha au wa nahwuhuma, pia imekuja na kumswalia huyo maiti na mfano wa vitu kama hivyo. Fadhahaba ash-Shafi'i wal jumhur, pia imekuja famadhhabu ash-Shafi'i wal jumhur, amekwenda al-Imam Shafi'i kadhalika ndio madhhab ya jumhur, annaha la talhaqu al-mayyit, kwa hakika jambo hilo halimfikii nani? Maiti. Qur'ani haimfikii maiti khitma. Hasa uyahudi wetu kwa wapi? Kunukuu maneno wanachuoni amewakufurisha Waislamu. Kadhalika al-Imam an-Nawawi katika hiyo hiyo sharh ya Sahih Muslim anasema wal mashhuru fi madhhabina, na katika jambo lenye kujulikaniwa na ndio kauli mashhur katika madhhabi yetu, ai madhhabu Shafi'i, katika madhhabi ya Imam Shafi'i, anna qira'ata al-Quran, kwa hakika kusoma Quran lilmayit, kumsomea maiti khitma kama wanaofanya wao masufi makhurafi, la yasiluhu thawabuha, jambo hilo halimfikii thawabu yake maiti. Haya, uyahudi wetu kwa wapi? Lakini hizi ni chuki za masufi, kwa sababu wameshindwa kihoja, wanaona kila siku zikienda usalafi unakuwa. Kisha akazungumza, sijui tukusikilize wewe, sijui salafi wa Kibaha, maneno ya kijinga jinga. Huyu itakuwa anaoneshea ilikuwa yuko da.
Ongoza katika kuwaona kuwakufurisha Waislamu wenzao na katika kujifanya wao ni watu wa dini ni hawa salafi, ambapo wenyewe wanajua kimtazamo upo katika dini, lakini kihalisia si katika dini.
Usikia sauti yake hiyo.
Hayo maneno siyasemi mimi, mwanafalsafa mmoja wa nchi ya Urusi
Sasa lete dalili, waleta mwana salfa sasa.
na mfadhili wake anaotumia mfumo huu ni Muamerika. Maneno haya anasema Alexander Dugin, huyu si Muislamu, lakini anazungumza maneno haya kwa kina kipana kuwawekea uzio wale Waislamu wanaoishi nchi ya Urusi kwamba wasije wakaingia.
Sasa si Muislamu aleta kwa nini hoja? Ati Waislamu wa nchi ya Urusi wasije kuingia kwa somo salafi. Bali nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, hizi nchi nyingi hizi za Kiingereza au nchi nyingi za wazungu, nchi nyingi za kizungu hizi za kimagharibi hizi, sijui England, Amerika, wapi, wingi katika Uislamu ni watu wa sunna. Mshaelewa? Sijui wale Waislamu wa kule Urusi wapi, Chechnya wapi, wingi ni masalafi, watu wa sunna, ahli sunna wal jamaa, kuliko hao masufi wanaodai. Umefahamu? Kisha akazungumza maneno ya kijinga hapa, sijui Kibaha,
Ikiwa watu walioendelea wenyewe makafiri wanaojua mfumo wao kwamba huu ni mfumo wa Mayahudi, wewe wa Kigogo na Jangwani unatuambiaje?
wa Kigogo na Jangwani. Wewe wa Kigogo na Jangwani unatuambiaje? Maana yake wewe unaonyesha koda. Jangwani anakusudia nini? Anakusudia ndugu zetu wale mashekhe wakubwa, labda Umar bin Khattab markaz pale, labda anakusudia hao, lakini hana hoja. Kwa hoja ni Alexander agenda sijui nani kafiri. Tokea lini kafiri ambaye anasema Allah kuwa Isa ni mtoto wa Allah, ni mtoto wa Mungu, bali wanadai kuwa Isa ndio Mungu wenyewe? Vipi akawa hoja? Na Taliban hawa, Talibani hawa ni katika masufi, si mawahabi Taliban au mahamujui nyinyi? Mnaona na ndevu wale. Talibani ni katika makhurafi, ambao Talibani ni makhawarij, ni watu wenye kuwakufurisha Waislamu. Talibani sasa ndio ambao kwa Afghanistan, wao ndio wenye itikadi za nini? Za kuwakufurisha Waislamu na kuwaua. Ni katika magaidi ambao kundi hili limeanzishwa na nani? Mulla Muhammad Umar. Katika wenyewe wanasema katika kitabu Tarikh cha mmoja katika Tarikh Dar al-Ulum, ambayo ilikuwa anazungumzia masuala ya huko Deoband ni India, juzuu ya kwanza karatasi ya 428, anasema Darul Ulum, ilikuwa anaelezea Darul Ulum, mmoja katika mashehe wao wa kitarika ni ya Kiislamu kidini, ahli sunna kundi Hanafi kimadhhabi, Sufi kimwelekeo, Maturudia. Maana yake hawa wanafuata nini? Madhhabi ya nani katika usufi? Tarika nani? Abu Mansur, tarika ya Abu Mansur al-Maturidi, tarika hiyo ndio yenye kuifuata hawa. Imeleka kwa wanaelezea jua kwa wao ni masufi wa Maturudia. Nani? Taliban.
Wanafuata Abu Mansur al-Maturidi, wanasema wenye wao pia ni Ashaira kifalsafa, jishtandia kitabia. Bali mmoja katika wao wanachuoni ya Deobandi huko sehemu za India ambaye akiitwa Sayyid Hussein Ahmad Al-Madani, katika kitabu chake As-Sihab Athiqab asema wakubwa wetu wanatofautiana na mawahabi. Nani hao? Matalibani wanasema katika mambo yote haya. Kwa hiyo kuwanasibisha wakubwa wetu na uwahabi ni kuwazulia na ni tuhuma ya wazi. Umeelewa? Kwa ina maana wale Talibani ni makhawarij na ni magaidi na ni masufi katika madhhabi yao. Kwa ni tarika nini? Tarika ya Deobandi. Madhhabi yao katika fiqh wanafuata madhhabi ya Abu Hanifa, kwa sababu watu wengi wa Afghanistan, Pakistan wengi wanafuata madhhabi ya Abu Hanifa. Lakini yule Mulla Muhammad Umar kiongozi wa Taliban, ile ameweka wazi kwa wao ni Maturudia katika kiitikadi, kifiki ni Hanafia, tarika ni Deobandi. Kwa wale ni masufi, ni makhurafi wenzenu wenye kuwakufurisha Uislamu. Kwa hii itikadi ya kuwakufurisha Uislamu ni nani? Ni wao, wala si masalafi. Kama mwasikia hii klipu, huyu bwana anaitwa Hassan ibn Mabluk, bali huyu ni mamluki naona. La ya'rifu ku'ahu min bu'ihi, hajui kutofautisha kidole cha gumba cha mkono wala kidole cha gumba cha mguu. Khurafi, lina chuki, yahrif bima la ya'rif, anazungumza hovyo, anapayuka tu katika vitu ambavyo hana elimu navyo. Atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hauna hoja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu atakiwa apuuzwe, bali tunaomba serikali imchukulie hatua, kwa sababu ni kuwakufurisha Waislamu bila hatia. Hii inapelekea Waislamu kwenda kuuliwa. Takfiru almuslimini khatira, bali ni akhtar. Bali huu Uislamu masalafi ndio Uislamu sahihi alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wenye kufuga ndevu, wenye kuvaa kanzu nusu sake, hawavai makanzu isbali kuburuta kama wanawake, wenye kurejesha Uislamu katika Uislamu sahihi, wasifanye ushirikina. Leo imamu anavaa hirizi, imamu anakula tumbaku, domo limejaa, imamu anavuta sigara nyota. Maanake hawa wanachuki kwa sababu usalafi unawarejesha Uislamu katika Uislamu sahihi. Waache mambo hii, madhila yote yanayotufika katika jamii ni kutokana hawa masufi makhurafi wameacha Uislamu wao sahihi kuufuata. Na sisi hatuwakufurishi masufi, tuko mbali na itikadi hiyo. Kumkufurisha mtu mmoja mmoja, yani takfiru almuslim, kumkufurisha muislamu almuayyan mmoja hivi, la, hilo haiko itikadi yetu. Kwa hiyo leo nitafikia hapa, huyu atakiwa apuuzwe wala asisikilizwe, bali klipu watu wasiitume, hasa ni mtu mjinga jahil, mwenda wazimu, sijui hizo akili kama ako nazo, atakiwa apimwe huyo akili. Leo umepewa nafasi ya khutba ya Ijumaa, khutbatul Jumaa, waelezee watu awamu muslimin warejee katika Uislamu wao sahihi, waache mambo ya bid'a, waache mambo ya shirki, waache kula riba, waache kufanya kabairu dhunub. Leo kuna masuala ya nyeti, watu wanauana kwa mambo ya kijinga kama hayo. Wafahamishe watu tauhid, Uislamu sahihi. Leo wazungumza mambo ya kijinga mbele ya member. Huyu kwanza tunawapa nasaha, sijui ni msikiti gani huyu, asipewe tena hutuba, bali afukuzwe katika msikiti huu. Umefahamu? Kwa sababu ni mtu jahil murakkab, jinga, bali anazungumza tu, anapayuka maneno matupu, alkalamu alfarigh, hana dalili yoyote wala hoja yoyote wala baina yoyote, anakufurisha Uislamu. Vipi masalafi isiwe Islam ni dini ya Kiyahudi, na mtu anachukua clip kama hii anaweka katika TikTok, anaweka katika chaneli yake, mwenda wazimu kama huyo, jahil murakkab, la yaarif ku'ahu min bu'ihi, hajui chochote katika dini, jahil. Wasipewe member, wasipewe nafasi ya kuzungumza. Kwa hii ni kama na wasema na mpapasa papasa tu, bado sasa sijamwekea nini vikao vya kumjibu, ni kama tambihati tunatoa ndogo ndogo. Ndio maana mimi nasema huyu nampa challenge, yani atahaddahum, nampa challenge alete tu kosa moja tu ambalo analifanya masalafi lenye kuwatoa katika Uislamu, ambalo haliko katika Uislamu, alete tu kosa moja, alete au nusu kosa alete, nampa challenge, alete dalili katika alete dalili, si azungumze tu maneno ya kafiri, alete dalili katika Qur'an au Sunna au kauli za maulama. Mimi nilidhania atanukuu kauli za maulama wakubwa wenye kutegemewa kuwa masalafi sio Islam. Je, huyu Alexander agent, je ni Muislamu? Atuletee hoja moja tu alete.
Wapi masalafi sio Uislamu? Si kunukuu maneno ya makafiri. Makafiri wanasema pia kwa Uislamu ni dini ya majini. Alete dalili, hoja, si alkalamu alfarigh, maneno matupu, debe tupu. Alete wapi? Lete kosa moja tu au nusu kosa, kipande cha kuwa masalafi wanafanya au wanazungumza si katika Uislamu. Alete na alete, ataje tu katika mashekhe wakubwa wa kisalafi hapa Tanzania au duniani ambao wanakufurisha Uislamu. Wapi wamewakufurisha masalafi wa Uislamu? Kosa moja lipi ambalo Uislamu linawatoa masalafi katika Uislamu? Alete nusu kosa au kosa moja tu, hawezi kuleta mpaka dunia itamalizika. Umeelewa? Kwa ni mtu jahil murakkab, jinga, anazungumza pasina na dalili, anazungumza maneno matupu, debe tupu, alkalamu alfarigh, debe tupu, na hana hoja. Hoja ni kafiri. Naam, tayib. Kwa nitafikia hapa. Allah muongoze yeye na sisi katika haki, na tuthibitishe sisi katika haki mpaka kufa kwetu, na Allah muongoze warudi katika Uislamu sahihi, katika haki, asizungumze mambo ya kijinga jinga. Allahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.